Sisi kwenye Uislamu tumefundishwa dua ya kurudisha uadui.
Kurudisha uadui.
Yani mtu kakufanyia uadui unatakiwa urudishe ule uadui.
Ah.
Umeelewa? Mtu kakufanyia fitina, kakufanyia husda, anakuloga, anafanyaje, unatakiwa vile vitu virudi. Uislamu ipo hiyo dua.
Okay. Kuna mzee mmoja nilifanya naye interview akasema kwamba inaitwa kurujuani. Au inaitwaje hiyo?
Yule akili zake sio nzuri. Yule hakuna dua inaitwa kurujuani duniani. Unajua yule kakosea, ile sio kurujuani. Yule atakusema kullu ajimaini kwamba wote.
Ah.
Sasa hajui ile kullu ajimaini, anasema kurujuani.
Au ni msimu wake amejipa mwenyewe.
Inawezekana, lakini mimi siku alivyosema kurujuani nitafuta vitabu, hiyo dua ndo dua gani hiyo?
Kwa hiyo ikabidi au anajua peke yake, mimi sijui.
Hakuna bwana, yule muoga, hakuna chochote, anaogopa ndo anaweka ngome ili asitishwe. Huyo dua kurujuani duniani kote unajua wewe kurujuani ndo dua gani? Hakuna dua kurujuani duniani. Yule kataka kullu ajimaini hiyo na hakuna dua hiyo ujue. Hamna hiyo dua kurujuani kullu ajimaini. Yaani anakwambia nitamshtakia Mungu aliyewaza, aliyefikiria. Sasa dua gani katika maisha?
Aliyehusika.
Aliyehusika ule uoga. Yaani ule kaeka ngome anaogopa.
Na yupo serious ujue.
Yuko anaogopa, lakini maneno yake si umemsikia pale, si umeteketeke watu, umekuja bunduki, mimi napiga kurujuan.
Kurujuani.
Sasa kurujuani dua gani katika idani? Hamna dua hiyo bwana. Kwa hiyo bwana, dua hizi zina utaratibu.
Nikasema ngoja nikutane na mtaalamu kwanza Sheikh Shafi.
Hakuna. Mimi namwambia mzee Magoma aache uongo bwana, aache uoga bwana. Kurujuani ndio dua gani? Alafu mimi kuna neno kanichekesha sana, eti hakuja kulinda dunia atakufa. Sasa kuna mtu atakayeishi milele katika dunia? Sote hatujaja kulinda dunia, tutakufa. Lakini dua bwana Max zipo na Mungu anatufundisha na Mtume katufundisha. Dua moja watu wanaidharau sana ya kuchinja.
Kuchinja.
Unachinja kila mwezi. Kuna watu wana uwezo wao kila mwezi wanachinja wanyama, ng'ombe, kondoo, mbuzi, alafu wanagawa zile nyama.
Zawadi.
So ushirikina.
Sio ushirikina.
Watu wanasema ushirikina, sio ushirikina.
Okay.
Ile ni aya ya Mwenyezi Mungu.
Kwamba unapochinja lazima utamke kitu fulani kwamba natoa mnyama huyu nataka nipate kitu fulani.
Unamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hii ni kafara yangu, naitoa kwa kuchinja mnyama, na jambo langu 1 2 3, na mambo yangu 1 2 3. Kwa nini unachinja? Ndiyo kafara ambayo Mungu anaikubali sana. Ibrahim, kama nakumbuka historia yake, anataka kumchinja mwanawe kwa ajili ya sadaka. Aliyaota usiku kwamba mimi nakuchinja, unasemaje? Mtoto akamwambia chinja. Wakati anataka kuchinja, kisu kiligoma kwetu sisi Waislamu. Zaidi ya mara 4 kisu kinagoma kuingia pale. Mpaka Mungu akamwambia Ibrahimu, nilikuwa nakutazama lakini umefaulu mtihani. Mungu akamshushia kondoo. Yule kondoo hakuumbwa, yule kondoo hakuzaliwa.
Alishushwa au alikuwa pembeni?
Alishushwa na Mungu na Jibril alimshusha. Yule kondoo Mungu alimuumba mwenyewe. Kuna vitu duniani Mungu kavitengeneza mwenyewe. Kondoo, ngamia wa Bani Thamudu, nyoka wa Nabii Musa. Yule wa miujiza yule. Yule Mungu alimtengeneza mwenyewe yule. Sasa alipotoka pale yule kondoo alivyoshushwa, Ibrahimu akachinja kondoo kama kafara badala ya mwanawe. Na ndio maana ikawa sasa sisi ukienda Maka kule kufanya ibada unatakiwa uchinje.
Chinja kabla hujaenda au unavyorudi.
Sawa. Au ukifika tu kule kule kuna sehemu maalum pa kuchinja. Siku ya sikukuu ile unachinja.
Sasa utachinja nini kama uwezo?
Lakini wanyama wapo, unanua. Yani wewe wakati unapangiwa kwenda kule kila kitu kushaekewa tayari, hela yako unayotoa huko kila kitu tayari.
Unanunua. Okay.
Na tukausiwa mtoto akizaliwa siku 7 na kuendelea unamfanyia hakika, unamchinjia mnyama. Kwa nini? Mungu anasema faswalli li rabbika wanhar. Omba dua lakini usiache kuchinja. Ukichinja, inna shaniaka huwal abitar. Anayekuchukia, anayekufanyia fitna, anayekufanyia ushirikina, anayekufanyia uchawi, vyote vinarudi kwake mwenyewe.
Ukichinja hapo
Mnyama yule umechukua ng'ombe, umechinja, Rabbi, nachinja mnyama huyu kama kafara ya mali zangu, nachinja mnyama huyu kama kafara ya familia yangu, nachinja mnyama huyu kama kafara ya mambo yangu. Alafu nyama gawa, hakikisha mayatima na maskini wanakuchukua zile nyama.
unachukua. Umetumia kama kafara. Watu wengine wanasema sadaka. Kafara na sadaka kuna utofauti wote?
Kafara badala ya. Ukisema kafara manake badala ya. Ukisema mtu kafara manake badala ya.
Okay.
Ndio maana neno kafara. Yaani kafara, unatoa kafara kwa kitu fulani. Asante sana. Kwa hiyo mimi kutokana na mambo yangu yalivyokuwa magumu, badala yake naeka kichinjo.
Okay.
Umeelewa vizuri? Ehe, ndio maana tunachinja.
Chini hapo unafanya dua yako, umemaliza, umemkabidhi Mungu jambo lako. Kwa hiyo Mungu linakuwa chini ya ulinzi wake.
Kuna mtu yote ambaye labda aliwahi kuja akasema kwamba Sheikh Shafi, mimi mambo yangu hayaendi, na ukamwambia bwana, ukichinja mnyama fulani ukatoa ile nyama sadaka kwa watu, mambo yako yatanyoka?
Yani ukija sisi ukituambia bwana mambo hayaendi, tunaambia tumuombe Mungu kwa sababu riziki anatoa nani? Anatoa Mungu. Ila ndani yake kama kuna husda za kibinadamu, tutaomba dua kwa pamoja kumwambia Mungu atuondolee hizo husda. Na ndio maana unakuja hapa, lete mnyama wako tuchinje, na wewe ukutachinja unatia nia zako. Alafu tunamwambia Mungu tushafanya, kwa sababu Mungu kuna maneno kasema, mkitaka kuniomba fanyeni 1 2 3. Mkitaka mambo yaende fanyeni 1 2 3. Mkitaka hali iwe nzuri fanyeni 1 2 3. Basi hapo Mungu anakufungulia mambo yako. Kwa sababu umefanya kile ambacho Mungu anataka. Mungu atakufungulia na anajua wakati gani wa kukufungulia. Lakini kwa sababu gani umefuata masharti ambayo Mungu anapenda sana kuombwa, ila sisi wavivu kuomba. Lakini Mungu anapenda kuombwa. Na mwenyewe kashasema, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, waambie mimi nipo karibu, naitikia maombi ya muombaji pindi atakaponiomba. Kwa hiyo ukimwomba Mungu, Mungu atakuitikia jawabu lako na atakupa kile unachokitaka. Na ndio maana sisi katika dua tunaambiwa tuseme Rabbana atina fi dunya hasana, Mungu nipe duniani mambo mazuri.
Okay.
Nipe duniani wema, nipe duniani vitu vitamu. Ndio dua yetu ya kwanza Mtume katufundisha, wa fil akhirati hasana, na huko maisha akhira tupe vitu vizuri.
Okay. Na kuchinja mnyama, mtu ambaye labda anataka mambo yake yanyoke kabisa, hata yeye at least hata utajiri bwana, naona mambo yangu sasa hayapo sawa. Mnyama anatakiwa kuchinja kuanzia wanyama wangapi?
Hapana, hakuna idadi ya mnyama kuchinja, wala hakuna kusema kuchinja mnyama eti ndio kuna kusababisha wewe uwe tajiri mkubwa. Haimaanishi hivyo. We kazi yako kumuomba dua, kama huo utajiri mwambie Mwenyezi Mungu, natoa kafara ya mnyama wangu huyu, nachinja ng'ombe. Ya Rabbi, naomba nifanyie 1 2 3, afu mwachie Mungu mwenyewe. Haimaanishi kwamba ukishachinja tu utakwenda kuwa tajiri. Unaweza ukachinja na usiwe tajiri, kwa sababu Mungu, hiyo ni mipango ya nani? Ya Mungu. Inawezekana Mungu anakuambia wewe nikikupa pesa utakuwa muhuni sana wewe. Wewe nikikupa pesa inawezekana ndio ukawa yani mtaani hapashikiki. Mungu anakunyima.
Anakwambia wewe kusubiria subiria umri wako.
Yeye usubiri umri wako ukue. Sasa sio kwa maana eti ukishachukua ng'ombe wa 5 6 ukichinja unaibuka kuwa tajiri. Hakuna kitu iko katika dua. Sisi tunachofanya, maana nikakwambia mwanzo, tunafanya kazi ya kumuomba nani? Mungu. Tunafuata masharti yake Mungu anayoyataka. Kukujibu atajua mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Asilimia kubwa vijana wanapenda sana kuwa na kipato kikubwa, lakini wakisikia kama kitu kama hiki kwamba at least ukichinja ukanunua mnyama fulani, anaweza kukuongezea kipato kile ambacho labda ulikuwa unahitaji au ulikuwa na misukosuko ya maisha, at least anaweza kapungua. Unahisi watu wanaweza kaja kiasi gani?
Hiyo ni dua sasa tunayosema, hiyo ndio tunayozungumza, ndio dua yenyewe, kwamba ukipatwa na misukosuko, hali mbaya za maisha, ndio tunakuja tunamlilia Mungu kwa pamoja. Tunachinja mnyama, tukishachinja mnyama tunagawa nyama kwa maskini, tunamwambia Mungu, ya Rabbi, hiki ndio kafara ya maisha yetu, ya Rabbi tujalie 1 2 3. Basi Mungu mwenyewe tunamwachia ila kwake tushafanya. Inawezekana asikupe leo akakupa mwakani. Kwa hiyo Mungu ana mipango yake. Na vile vile inawezekana Mungu ukafanya hiyo dua na asikupe vile vile, kwa sababu kashakukadiria wewe kuwa maisha yako ya chini. Unaelewa iko kitu? Mungu anaweza kukukadiria kwamba mimi nitakupa mtihani wewe sikupi. Kuna mtu atamuuliza? Kuna mtu atamuuliza, kuna mtu atamlalamikia? Kwa hiyo Mungu, inna Allaha yaruzuku man yashau bighairi hisab, Mungu anaruzuku amtakaye. Unaweza kuomba dua mambo yakafunguka, unaweza kuomba dua mambo yasifunguke. Lakini asilimia kubwa Mungu mwenyewe ndiye anayejibu dua. Ila sisi tunaamini kwamba tukishafanya kile ambacho Mungu anataka, tunaamini na tunaweka imani kwamba Mungu atatujibu, tutafanikiwa katika mambo yetu.
Okay. Sawa. Sheikh Shafi, kuna hiki hapa nataka kukifaa.